Bana, unajua ni watu wachache sana waligundua kwamba Tanasha Donna kuna kipindi ambacho alipitia wakati mgumu sana, na kipindi hiko Tanasha Donna maji alimfika shingoni kweli kweli, na kuna baadhi ya maamuzi ambayo aliamua. Aliingia Instagram akafuta picha mbalimbali, lakini pia akafuta video mbalimbali, na hiyo yote ni kutokana na maneno makali ambayo Tanzania walikuwa wanampatia Tanasha Donna. Hivyo Tanasha Donna akasema isiwe kesi, akafuta vitu vingi sana ambavyo tayari alikuwa ameviposti huko Instagram. Hiyo yote ni kuepukana na maneno ya Watanzania, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka jana hadi mwezi wa sita mwaka huo huo 2024. Sasa baadaye Tanasha Donna akarudi, lakini alikuwa na posti leo, baada ya miezi mitatu tena ataposti na vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu 2025, mwaka huu umeanza vizuri sana kwa Tanasha Donna, na kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya leo, lakini kwa bahati mbaya amekutana na jambo zito zaidi, na pengine hatujajua sasa Tanasha Donna baada ya hili atachukua maamuzi gani, kwa sababu hili ambalo limemkuta leo pengine ni jambo zito zaidi ya mambo yote ambayo Tanasha Donna amekumbana nayo kuanzia ajiunge Instagram. Sasa bana, kuna picha nzuri sana ambazo Tanasha Donna ametupostia. Of course ameposti picha, amependeza kabisa, amejiremba na vitu kama hivyo, na asilimia kubwa ya comments nyingi sana pale chini watu wengi wanamsifia kwamba amependeza na mambo kama hayo. Lakini cha kushangaza na kitu ambacho kimefanya watu wengi waseme jamani, ndio maana Tanasha Donna kuna muda huwa naondoka kabisa Instagram kutokana na maneno haya ambayo mnamwambia kila kukicha. Unajua Tanasha Donna alifanyiwa surgery ya lips pale mwaka jana mwezi wa 4 pale, na kuna utofauti mkubwa sana ambao alionekana nao. Watanzania walimsema sana Tanasha Donna kwamba hujapendeza na vitu kama hivyo, lakini kuna utofauti ukaanza kubadilika taratibu, na baadaye lips yake ikakaa vizuri kabisa na muonekano wake ukaanza kurudi kama ilivyokuwa zamani. Sasa leo hii amejipostia picha zake nzuri, ametulia pale, na kuna comment ya huyu mwanadada hapa chini anasema, jamani Tanasha Donna, lips zako hazinibariki kabisa wewe dada, sijui una shida gani, mbona ulikuwa ni mzuri sana lakini sasa hivi umejaribu sana, hata picha zako hazina ule mvuto ambao zilikuwa nazo zamani. Hiyo ni comment, na huyu dada anamponda sana Tanasha Donna. Tanasha Donna ameiona hii hapa comment, ameilike, lakini baada ya hapo ni kama Tanasha Donna amekuwa tena hana amani na hana raha kabisa kutokana na haya maneno. Na si mmoja tu, kuna watu wengi sana ambao wamemponda Tanasha Donna na huwa hapa muonekano wake ambao anao sasa hivi, na wanasema Tanasha Donna, katika vitu ambavyo ulikosea, ulifanya mistake kubwa, basi ni kujibadilisha lips zako. Ulikuwa na lips nzuri, sexy na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi umekuwa na lips za plastiki, lips ambazo zinakufanya kama uonekane ni robot na vitu kama hivyo. Bana, hii comment Tanasha Donna hajaifurahia, na uhakika mkubwa kabisa kwamba Tanasha Donna hajafurahia kabisa hii hapa comment. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja, utaniandikia unahisi kweli jambo hili limekukera na wewe au ni huyu shabiki tu ana chuki na Tanasha Donna. Asante sana mtangazaji, anaitwa Hans David HD, na hii hapa ni channel ya kupendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikutakia siku njema rafiki yangu.